Wanawake zetu manyumbani, subhanallah, ndio wamekuwa madhaifu kabisa. Inatakana tuwalazimishe watoke kwenye manyumba. Katika mji wetu wa Nairobi kuna mabuilding ndefu ndefu yamejengwa, watu wanaishi ndani yake. Mtaa wa Eastleigh, mtaa wa South B, South C, mtaa wa Hurlingham, Westlands, town, katikati ya town, nyumba za kuishi magorofa 13, 15, na kila nyumba inayo elevator, inayo lift, unapanda na lift. Sasa unawakuta wanawake, hasa wanawake, anashuka na lifti, anapanda na lifti, na siku ambayo anashuka gari inamngojea kwenye parking au inamngojea mlangoni, kama ni taxi, Uber, boda boda, tuktuk, inamngojea mlangoni. Anashuka, anapanda kwenye, inampeleka katika sehemu anayekwenda, kama ni dukani, sokoni, kwa nyumba ya mtu, mlangoni. Anashuka, anaingia, akimaliza haja yake anapanda tena, anamngojea mlangoni, anarudi mpaka mlangoni, anapanda lift tena, anakwenda. Na kazi yote nyumbani inafanywa na wafanyikazi, hana shughuli yoyote anayefanya yeye. Kazi ni kula na kulala, kula kulala. Sasa kama kuna jambo la hatari hasa kwa wanawake zetu Waislamu, humuoni akipanda ngazi hata siku moja. Ngazi inatakana aanze kupanda ngazi, na tuwalazimishe hao wanawake waanze kupanda ngazi, sio kutumia lift kila wakati. Hii lift inakuja kutuangusha sisi. Aanze hata katika ghorofa ya kwanza ile, panda tu hizi step 10 ziko hapa ya kwanza hii, basi nenda rudi, nenda rudi mara tatu mara nne kwa siku. Kesho yake rudia, kesho ya kutwa yake ongeza kidogo, utaona umezoea. Nenda ghorofa ya pili, unapanda paka ghorofa ya pili. Siku ya tano ghorofa ya tatu, ghorofa ya nne, ghorofa ya tano, unaweza kwenda mpaka juu zaidi. Utaiona afya yako itakapokuwa nzuri. Umefahamu? Lakini ndio unaona wanasema madaktari, mtu yoyote ambaye anaishi juu ya ghorofa afya yake ni nzuri kuliko yule ambaye anaishi chini, kwa sababu ile kupanda panda ngazi ni nzuri, ni mazoezi kwako wewe, inafungua kifua, inafungua moyo, inaondoa maradhi ndani ya mwili, inaondoa mafuta mabaya, inaboresha mwili wako. Lakini sasa wewe ni kula kulala, kula kulala, huna harakati yoyote ambayo unayafanya. Hakuna jambo la hatari kama hilo, na hili ndio jambo la hatari Waislamu, ambaye leo unaona inatudhuru sisi katika manyumba zetu. Angalia sisi.